Kama serikali sisi tumeshirikishwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu CHRAGG iko chini ya Wizara ya Katiba na Sheria, ni taasisi mojawapo kati ya taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Kwa hiyo sisi tumeubariki mchakato huu, na actually National Action Plan ya nchi ambayo ilikuwa inatengenezwa na wizara yetu ilitoa sehemu ya masuala ya kibiashara na kubariki kwamba yafanywe na CHRAGG. Kwa hiyo ndicho hichi ambacho wamekifanya. Kimsingi tunachokiangalia ni kulinda haki za watu kama serikali, lakini kuhakikisha kwamba mtu yoyote yule in a corporate world, tukizungumzia wafanyabiashara na makampuni ya kibiashara, yanahakikisha kwamba yanalinda haki za watu. Lakini pia tunatoa remedy kwa watu ambao wameathirika na yale masuala ya uvunjifu wa haki za binadamu ambayo yametendwa na hao corporate organs ambazo ni makampuni. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wizara, kwa kuwa sisi tumepewa mandate ya kulinda masuala ya haki za binadamu, tumehakikisha kwamba hili suala linakwenda mpaka kwenye corporate. Tumekuwa tukifanya tu kwa watu kwenye thematics area mbalimbali, kwa mfano kwenye elimu kuhakikisha kwamba watu wote wanapata elimu, na kwenye thematics areas nyingine afya, kuhakikisha kwamba watu wote wanapata afya. Lakini katika eneo hili sasa tunataka kubase masuala haya yawepo katika masuala ya kibiashara. Tume ya Haki za Binadamu iliwasilisha rasimu ya hii action plan, na kama wizara tukapitia na kutoa maoni yetu na mapendekezo ambayo wao waliyajibu yote, walituletea hoja za mapendekezo yetu na kutujibu vizuri na tukaridhia, na ndio maana tukasema sasa hatua inayofuata ndio kupeleka kwenye IMTC. Kwa hiyo kiserikali tuko vizuri, tumeshaupitia na tumeshatoa hoja zetu na hoja zetu zimepokelewa, tunashukuru, na hatua zinazofuata ni kupeleka kwenye IMTC. Lakini kikao hiki cha wadau sasa ni kwa ajili ya kutaka wadau watuunge mkono katika hatua hiyo, na yale mambo ya msingi ambayo pengine hayajaingizwa yaweze kuingizwa, kwa sababu tunapokuwa na wadau mbalimbali nao wanakuwa na interest ya vitu vingi ambavyo wangependa viingie kwenye National Action Plan. Ukishasema National Action Plan maanake ni ya taifa. Kwa hiyo taifa sio serikali peke yake, tunaunganisha na wadau wengine wote.
Sisi kama Tume ya Haki za Binadamu leo tumekuja hapa na kukusanyika pamoja na wadau mbalimbali kwa lengo la kutaka kupata kuungwa mkono na wadau mbalimbali kwa madhumuni ya kutaka kutusaidia ili tuweze kutengeneza mpango kazi ambao utasaidia kuweka mwongozo utakaozingatia ule mwongozo wa Umoja wa Mataifa kwa madhumuni ya kuweka mazingira mazuri ya ufanyaji biashara na uwekezaji, lakini kwa kuzingatia haki za binadamu. Kwa hiyo tumewaita wadau mbalimbali, lakini jukumu hili la kuandaa mpango kazi kwa kawaida ni jukumu la serikali, lakini serikali ina majukumu mengi. Kwa hiyo tuliweza kuiomba Wizara ya Katiba na Sheria kutupa sisi jukumu hilo la kuandaa rasimu ambayo mwisho wa siku tutaiwakilisha wizarani, ambao na wenyewe watafata mchakato wa kawaida wa kuenda kwenye baraza la mawaziri. Kwa lengo la msingi hasa kwa sisi ni kutaka kuanzisha mchakato huo wa kuandaa mpango kazi utakaohusu masuala ya biashara na haki za binadamu. Hayo ndio malengo ya msingi ya mkutano wa leo. Katika nchi 53 za Afrika ziko nchi kama 10 ambazo zimekwisha andaa mpango kazi wa namna hii. Sisi Tanzania ndio tuko kwenye mchakato. Kwa hiyo na sisi tuliona kwamba ni jambo jema kuandaa mpango huo ili kuweka mazingira mazuri ya biashara ambayo yatakuwa yanaangalia pia kwa jicho la haki za binadamu. Ndio malengo yetu hasa ya msingi.
Tunajadili mchango wa sekta za kibiashara, mchango wa shughuli za kibiashara, uwekezaji, biashara, ujasiriamali unavyoweza kufanikisha haki za binadamu au unavyoweza kuathiri haki za binadamu. Kwa hiyo maendeleo kimsingi, maendeleo ni kuheshimu haki za binadamu, kuzi protect, yani kuzilinda Linda haki za binadamu na kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinapata mafanikio, kwamba binadamu ndo maendeleo.